Bwana King, karibu sana Tanzania kwa mara nyingine tena.
Ndio. Asante sana. Asante sana tumemurasia.
Uko vizuri?
Mambo vipi?
Mambo mazuri bwana.
Mbona hujachangamka kuniona mimi?
Nimefurahi bwana. Si unaona mpaka nimeshapokea mzigo hapa, sweta nini kinakusaidia. Safari ilikuwaje lakini?
Bwana, safari ilikuwa nzuri kwa sababu mimi nimekaa muda mrefu kidogo na tangu nimeenda huko niliondoka hapa tarehe 26 na nimefika kule 27 siku ya mechi na mambo yakawa mazuri kweli kweli. Mimi niliondoka tarehe 25 of course, nikalala Joburg, alafu siku ya pili nikaenda zangu uwanjani. Mechi ilipigwa Durban, wao wanasema kwa Zulu Natal pale. Nimemaliza mechi nikasema nipumzike, nianze kuzunguka Afrika Kusini nijue vizuri, kwa sababu nimekuwa tu nikihadithiwa bana Afrika Kusini ni kama Ulaya, sijui nini, mambo mengi, magorofa, mavyakula, hali ya hewa tulivu, hakuna foleni, barabara juu na chini. Nikasema ngoja nikaone mwenyewe. Of course nikajipa nafasi kaa kama siku 5 pale, nikaweza kujifunza vitu vingi sana na nimefurahi. Kwanza fainali ya Simba, kuiona Simba inafika fainali.
Watu hawakutegemea kwanza kama utaenda King. Imekuwa kama surprise.
Hivi watu walikuwa wanafikiria hivyo kwamba
Kwamba hautaenda. Kwamba umeishia tu kule Misri.
nimeishiwa na walikuwa wanahisi nimeishiwa nauli na walijua nimeachwa sijalipiwa.
Imekuwa bahati mbaya.
Unajua awamu hii niliachwa.
Umeenda mwenyewe.
Walienda watu wengine huko bana. Wanakuja kunikumbuka wameshafika huko. Kumbe tumeliacha ile friji bovu. Sasa tumemwacha friji bovu na hawana namna yoyote. Kule mambo yashabadilika, kule hela ni randi tena na nini, budget ishaingiliwa. Kwa hiyo wakashindwa namna yoyote, lakini mimi kwa sababu Mungu amenijalia, huduma yetu ni kubwa sana. Inuka uangaze, arise and shine, kama ambavyo unaona. Nikaitwa tu ofisini, nikaambiwa wewe haiwezekani, umezoea misafari hivyo na wamuja safiri, watu wamesafiri, haiwezekani upitwe bana ile jambo.
Kashine kule.
Nikapewa mzigo wangu, nikaja nikachange kwa randi, nikaenda zangu. Unajua kule ni randi eh? Wanashangaa sasa kina Mangungu wananiona. Huyu jamaa vipi mbona amefika?
Kaja na huku.
Kwa sababu nilipofika tu cha kwanza nikaingia kwenye hoteli ya Simba. Ananiona Magori, he? Ananiona mwanamama Zubeda Sakur ambaye ndo CEO wa Simba. Ha, wanashtuka. Ahmed Ally, we umefikaje? Nikasema nimefikaje? Kaka, mambo mengi mjini hapa.
Huyu ndio friji bwana.
Friji haliwezi kupoa. Yaani nisubiri kuhadithiwa Simba anaenda hatua ya fainali. Na wakati mwaka 1993 wakati Simba anaenda fainali mimi sikuwepo na wala sikuwa na hiyo historia.
Wewe umeona wapi?
Lakini anaenda leo fainali kipindi ambapo friji bovu mimi kwenye mitandao ya kijamii nasumbua, nimeteka, watu wananifuatilia. Alafu nishindwe kwenda kuwapa watu updates nikiwa kule. Nikasema hii haiwezekani. Hata kwa hela yangu ya mfukoni ningeenda. Yaani kwa pesa yangu ya mfukoni ninazo kidogo za kunisafirisha kwenda na kurudi. Yaani nisingepata shida.
Inawezekana.
Ningeenda tu. Yaani ingekuwa Yanga anaenda fainali hivyo, Simba ndo anaenda fainali, lazima ningeenda. Kwa nini? Kwa sababu utandawazi sasa hivi, na unajua ukishakuwa public figure na watu wakiwa wanaanza kukuelewa, watu wanafuatilia vitu vyako, hautakiwi kuhadithia ukiwa mbali. Fimbo ya mbali haiui nyoka. Unatakiwa wewe uwepo eneo la tukio. Njoo bwana, piga maneno.
Wiki zao.
Mashabiki zangu wameanza maneno. Njoo bwana. Sasa unasikia? Kwa hiyo nilipofika pale wakanipokea. Kama huyu hapo unavyomsikia njoo bwana, unavyomsikia huyu anavyoniita friji bovu. Bana Durban kule South Africa watu wananifahamu.
Wanakujua.
Huyu akai na kitu. Huyu atatema tu. Yaani huyu kila akai na uchafu, mfiji aligandishi kabisa.
Unaamini kabisa.
Huyu yani huyu ndo wale wachambuzi tunaosema wanaongea ukweli. Hawa sio wachambuzi wa mchongo, sio watu wa bahasha. Yaani huyu anazungumza kile kitu kabisa. Ukimfuatilia kwenye kipindi chake, kwenye makala zake anazoandika, ni mtu ambaye anazungumzia uhalisia. Kama kitu sahihi atakwambia sahihi mchezaji huyu. Lakini kuna baadhi ya wachambuzi na wachambuzi wa redio sasa hivi kumekuwa kama mtu hata kama akiwa mkulima huko ana kazi ya kufanya, kaka yake yuko mjini, sio ana connection na mtu anamiliki redio, kesho utakuta anachambua mpira. So tofauti na hawa watu.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi sasa unauliza kitu gani bwana? Wewe sasa unauliza nini? Unauliza nini? Yaani kuna tatizo gani yani?
Mbona unawasema wachambuzi kwenye redio ndugu yangu?
Ukweli si ndio huo blaza, kwani si unaonekana? Sasa hivi kumekuwa ndio vipindi vyote ukisikiza. Ni watu, kuna wengine unajua mtu ushakuwa mtu mzima, unaamini kwamba kujichetua au kuongea kukandia kitu eti ndio mfumo mzima wa uchambuzi. Sio kweli.
Ndio.
Uchambuzi ni mtu ambaye anakuja na data, anatoa kwa nini kimefanya hivi, walianza wapi, huo ndio. Lakini mtu unakumbuka, unajua yule mchezaji wale sijui mashindano haya mabovu.
Au mtu anakuambia
Sijui hawafiki mbali.
Anakuambia mashindano haya mabovu kushinda ni bora ligi ya NBC eti ni bora.
nani unaongea bana? Nani huyo tumpige hapa?
Wewe hujui, wewe unaamini hujui.
Nani huyo Mimi friji langu bovu.
Wewe unajua.
Nani huyo?
Kwamba
Hatuhataji hizo kodi.
Anayesema ngoja, anayesema
NBC ni bora.
Umjui, huwajui.
siwezi vumilia.
Mimi nawajua.
Haina haja tu hapa kiki tu tutembee hapa mjini.
Yaani anayesema mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika ni madogo kuliko ligi kuu akalime miogo.
Ndio kazi yao brother.
Yaani anayesema mashindano ya CAF ni madogo kuliko ligi kuu akalime miogo.
Yaani mbona vitu simple? Mbona simple sana? Kuna kazi nyingi za kufanya, sio lazima uwe mchambuzi. Unaweza ukawa unatangaza, unaweza kaendesha hata kipindi cha taarabu, nako ni vipindi.
Yaani uvivu tu wa kwenda kuuza dawa za panya, unakuja mjini hapa. Ndio.
Hayo kuyapata friji.
Ninayo, yaani kwanza sukari imenipanda.
Hauwezi kukosa.
Sukari imepanda sana. Mimi nimesikia mdogo wangu Ambokile.
Fainali imewachanganya watu.
Ambokile mimi nimempokea mjini, nikamwelekeza namna ya kuongea na media. Nikamwambia unatakiwa uongee 1 2 3 4. Kwa sababu alinikuta mimi tayari nimeshaondoka, ananiambia Friji Bovu unaendaje? Nikampa kodi kwa sababu yeye ametoka Abudi FM ya Morogoro na mimi nilikuwa natangaza mpira Abudi FM, lakini mimi nikajipambanua nikawa friji nikaondoka. Sasa ananiambia wewe umeshaondoka nafanyaje? Nikampa michongo, lakini dogo amekuja kukengeuka kwa sababu anaamini kusema vilabu hivi vibaya ndo unafanikiwa. Lakini kingine pia, kama mwandishi wa habari lazima ufuate misingi.
Umeona sasa?
Unajua kuna muda hizi online zinahitaji content ili ufanikiwe, yani ili content ziende sana lazima useme kitu fulani, lakini huwezi kuivunjia heshima klabu fulani. Mimi nilisikia interview moja amesema Kibu Denis ni takataka. Of course ile ilinikata sana. Hata
Pataga nafasi ya kumwambia sasa
yule simu yangu ni moja tu na naweza nikamwamba makofi pale pale ofisini kwao, sababu mimi anifanye chochote. Unajua kuna muda ifike mwandishi wa habari au mchambuzi, embu ujulikane wewe ni mchambuzi au ni shabiki wa timu fulani. Lakini pia hata ukiwa shabiki wa timu fulani, ukiwa ni mchambuzi, as long as umesomea uandishi wa habari, haupaswi. Kwani Edo Kumwembe si ashasema yeye ni shabiki wa Simba? Edo lini amekosea Young Africans kwa kuwakebei au kuwatukana? Maulidi Kitenge, Maulidi Nguli, Barak wa Kitenge, role model wa watu wengi. Yes ni Yanga kitambo na anapewa kazi za UMC kibao. Lini Maulidi Kitenge amewahi kuwakosea Simba kuwaita majina ya hovyo? Lini ameshawahi kutamka maneno ya kuwakebei wachezaji? Lini amewahi kuwakosea heshima? Hasijaje kutokea. Lakini mwisho wa siku watoto wanakuja juzi wameshaanza kuona mic zinafika, wanachanganyikiwa, yani wanajitoa ufahamu.
Yaani wanaamini kujishetua ndo mfumo wa uchambuzi.
Hivi do you know, hivi unajua kwamba unavomkosoa mchezaji, unavomuita mchezaji jina fulani baya, unamharibu huyo mchezaji kisaikolojia. Cha kwanza kwamba okay, ina maana sifanyi vizuri uwanjani ama watu wananichukuliaje huko nje? Na mitandao sasa hivi iko kwa kasi sana. Lakini Kibu ni kipenzi cha wanasimba, one of the best player, anawabeba kwenye michuano ya kimataifa, huwezi ukasema vile. Lakini leo Simba ameshinda, unashindwa kumpongeza Simba, unakuja kusema eti haya ni mashindano madogo kuliko ligi kuu. Are you mad?
Na unawaita wachezaji takataka, hii ni takataka.
Yani brother, are you mad?
Shamba huo.
Yani are you mad? Narudia tena, are you mad? Unajua kuna wakati sisi wachambuzi, sisi kwa sisi tutaanza kupigana makofi. Tutapigana makofi mno. Tutawambana. Mimi siogopi mtu. Siogopi mtu yoyote. Najua wale wanatumwa. Na jana walienda kupiga picha na engineer, yeye na Mkalaboko. Rusheni hivyo hivyo ilivyo. Walienda kupiga picha na Mkalaboko. Lini mimi umeona nimeenda kupiga picha na viongozi wa Simba? Lini? Kwa sababu watu wengi wanasema mimi na DNA na Simba. Sawa. Inawezekana labda naipenda na mambo kama hayo.
au unazificha.
Lakini lini nimewahi kuwakosea Yanga kuwaita majina ya hovyo, kuwakebehi, kuwashushia heshima? Lini? Hivyo ndivyo ambavyo misingi ya kazi inavyotaka. Mimi nimeenda pale Durban, South Africa. Wazulu wananijua. Sio wabongo wanaoishi kule, Wazulu wanaita friji bovu, Wazulu. Nimetoka pale katika Joburg. Hivi watu wananifuata, wamama hadi wanalia, wanaomba picha, unaelewa? Wa Yanga wanani. Kwa nini? Kwa sababu ni ukweli. Sasa leo mtu unaenda pale kisa tu sijui umepewa kimia mia chako hapo, usionyeshe udhaifu kwa hawa mabwenyenyo hizi timu kubwa. Mimi sijasafirishwa kwenda South Africa. Nasema ukweli wa Mungu.
Shukrani hao.
Kuna watu wanasema eti Friji Bovu amesafirishwa kwenda South Africa.
Hawana shukrani.
Brother, mimi nimeenda Egypt sijasafirishwa na Simba. Mangungu ameniona niko Egypt anashangaa. Wewe umefikaje hapa? Nikamwambia mzee, uone bendera hii ya Rise and Shine, Mwamposa ana pesa wewe mzee. Yaani mimi nianze kuomba mia mia za Simba niende Misri? Mimi nafuata mpira ili nikifika kule nikielezea mpira watu walioko nyumbani wanasikia kile ninachokisema kutoka kwenye pitch, yani kutoka eneo la tukio. Sio elewa. Nimeenda Joburg, nimeenda Durban, nimeenda kuripoti kwenye uwanja mkubwa, uwanja ambao mwaka 2010 ulichezwa World Cup pale. Uwanja unaitwa Moses Mabhida.